Sawa sawa. Sasa makampuni kama haya inapotokea tatizo kama hilo kwamba kuna tatizo la mtaji labda kwa ajili ya kuweza kubidi kwa kazi fulani ambayo ni kubwa kulingana na mtaji ambao wanao, nini ambacho kinatakiwa kifanyike?
Ndio.
Au linapokuja swala zima la kuomba mtaji, vitu gani ambavyo anatakiwa kuconsider?
Okay, cha kwanza kabisa ukishapata contract, hiyo ni nyenzo mojawapo ya wewe kwenda kuwa supported na mabenki au na financial institutions, kwamba umepata contract na unahitaji support ya kiuchumi au ya kifedha kutoka kwa financial institutions. Nadhani kuna requirements ambazo financial institutions watahitaji, lakini tukirudi pia kwa financial institutions wamecover vitu vyote, naweza nikasema kwamba wana level tofauti tofauti za kuweza kuwasupport wajasiriamali au wenye makampuni. Kuna wenye level ya hali ya juu, lakini pia wanaenda all the way mpaka kwa ule mtu ambaye ana tunaweza kusema kwamba ni SMEs. Yeah. So kwa mabenki au kwa financial institutions wako very open, wana requirements ambazo wanahitaji. Kuna mikopo ambayo inahitaji collateral au security, lakini kuna mikopo mingine inahitaji labda guarantee tu ya whether biashara yako ambayo unaifanya, so long as you can be supported, they will always support you. Na pia kingine labda ni kuelimisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo kwamba nini faida ya mikopo au nini faida ya kupata financial support. Na pia kuna mikopo tofauti tofauti. Kuna mikopo ambayo inaendana na hali halisi ya nchi ilivyo, lakini at the same time kwa nchi yetu Tanzania tumebahatika. Pia kuna mikopo ambayo inaendana na wanasema mikopo ya inaendana na nani ya Kiislamu. So tuko covered kwa upande wa Tanzania.
Sawa sawa.
Yeah.
That's nice.
Sasa Bwana Yassir, ningependa pia kujua kuna changamoto gani ambazo pengine umeshawahi kuzifuatilia ambazo mara nyingi huwa zinakwamisha wadau wako kwenye biashara, labda suppliers au distributors. Yaani hizo changamoto zinakwamisha wao then zinakuja kukuathiri na wewe moja kwa moja.
Okay, changamoto zipo especially kwa sasa. Tukiangalia hali halisi ya dunia ilivyo, kuna changamoto nyingi ambazo zinasababishwa labda na whatever is going on kwa wenzetu huko, yeah, duniani. Lakini at the same time tumetoka kwenye COVID time. So now tuko kwenye post COVID era. So post COVID era tayari
Duniani kweli.
Duniani, yes.
zimeathiri njia za usafirishaji.
Yes.
Kwa hiyo changamoto ambazo tunazipitia sisi pamoja na madistributors wetu pamoja na suppliers wetu ziko ambazo zinafanana na ziko ambazo zinatofautiana pia. Kwa hiyo zenye kufanana ndo hizo changamoto za usafirishaji, mizigo kuchelewa kufika, gharama za usafirishaji kuongezeka, lakini kuna changamoto pia za ushindani ambazo zipo katika biashara. Bila ushindani sidhani kama kuna biashara ita exist. Na ushindani mara nyingine unaweza ukawa ni mzuri au ushindani mara nyingine unaweza ukawa sio mzuri, lakini ushindani lazima uwepo. Ni changamoto ambazo huwezi kuzikwepa katika biashara. Lakini at the same time changamoto zingine ambazo zinaweza zikapatikana kwenye biashara ni wakati wa kudeal na watu tofauti tofauti. Unajua biashara ni uaminifu. Yeah. Na kuna mfano sisi hapa tunafanya biashara nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna deal na wateja tofauti tofauti. So before kudeal na mteja lazima tupate KYC za mteja. So unaweza ukapata KYC za mteja, unfortunately zikawa labda zina utofauti kidogo, ukajikuta kwamba umeingia kufanya biashara na mteja, unaweza ukapata au ukakosa. So zipo changamoto, ni katika changamoto za biashara.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. So Mr. Yassir pamoja na Lulu, sisi hapa tunakubaliana kwamba mtaji ni nyenzo muhimu katika biashara. Whether ni biashara ambayo iko ndani ya uwezo wako au ile ambayo haiko, iko nje ya uwezo wako ambao unaweza kutafuta msaada zaidi. So hebu twende mtaani tukawasikie wanamtaa wao wanasemaje katika hili swala, alafu tukirudi sasa tutaanza kulijadili.
Ya, ndiyo inawezekana Kwa sababu kwa mfano umepata deal kwamba unabidi uchukue mzigo nje, lakini ukakosa mtaji. Sasa inatokea kwamba ukikosa mtaji vitu vingi vinaweza vikakwama. Kwa mfano biashara ya nguo. Biashara ya nguo inahitaji mtaji, ili ukipata mtaji upate hizo nguo. Sasa nguo utazipataje ukiwa huna mtaji? Kwa hiyo mtaji unaweza kukwamisha vitu vingi sana katika biashara au hata vitu vingine ambavyo unahitaji katika mtaji.
Binafsi hapana. Lakini bwana, mtaani mtaani hapa na marafiki zangu ambao kidogo michongo inakuja inakataa, kuna mmoja alishai kupata kitu kama hicho. Yeye bwana alipata dili, yeye ni mtu wa kushona shona, alipata kazi huko kupeleka nguo Mwanza, lakini hapana hapa tenda ilikuwa inatakiwa upate uwe na kianzio. Sasa kile kianzio muda ule alikuwa nacho, lakini sasa baada ya muda kwenda na maisha yenyewe ya Dar es Salaam hapa yalivyo na namna ambavyo hela zinatumika, basi akajikuta ametumia hela na muda ambao alitegemea atapata hiyo kazi ukasogea mbele, anapigiwa, tunaanza kutafutana tena, oho, vipi? Ikawa hivyo. Kwa hiyo mwanangu alikosa kazi kwa sababu ya mtaji.
Na huo ndo mtaa unavyosema, lakini Mr. Yassir, naomba nikuulize kutokana na tulivyoona mtaani hapo, jamaa akasema kwamba kuna muda mtaji unakusaidia, muonekano unakuwa mzuri. Ni kweli muonekano hata nyie kikampuni, ni kweli labda kuna namna fulani mko mpaka mnapata trust kwa pengine hao watu watenda, yani mnakuwa mnakubali kuliko mtu akija Adam leo kavaa vizuri
Wewe mwachana na mimi.
kuliko mtu amekuja labda kavaa kitishirt chake na kijinzi na visendo, mtu anaweza kumuona huyu hii tenda haitofika. Ni kweli muonekano unaweza ukawa na mchango katika kupata deals?
Mi sina imani hiyo kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye technological world some tenders zinafanyika online. Ina maana mimi hata mtu ambaye nina bid kwake hajui nimevaa vipi, naonekana vipi. Kwa hiyo sijui, labda zamani inawezekana pia ilikuwa inachangia, lakini kwa sasa muonekano wa uwezo wako ndio unachangia katika kupata tenda. Ina maana lazima uqualify katika vile viambatanishi ambavyo unaviweka katika tenda.
That's a good point.
Sawa sawa.
Muonekano wa uwezo wako na sio muonekano wako.
Muone. Lakini kuna wale wengine wakiingia kubidi labda online kwenye Zoom meeting wanavaa koti juu chini, anakuwa amevaa pensi. Sio hapo jamaa tunazoona hizo memes Instagram. Oh.
Inatokea lakini sio muda wote kwamba bahati mbaya siku nyingine ndio unakuja unaonekana chini umevaaje. Yeah.
Na kazi unakosea hapo hapo.
It depends also na nani anayekuinterview.
Yeah, ni kweli.
Yes.
Sawa sawa. Sasa Mr. Yassir, unajua kwa huku nje sisi tukifikiria GSM tunaona ni bonge moja la dude. Na ni kweli wala sio uongo. Sasa Watanzania wangependa kujua, especially wale wafanyabiashara wadogo ndo wanaanza, wanataka inspiration. Ni nini kilifanyika au ni vitu gani vya kuzingatia mpaka kufika kwenye ukubwa huo?
Okay, ni vitu vingi sana vimefanyika na behind the scene watu ambao wamefanya hiyo kazi ni wafanyakazi walioko ndani ya GSM, lakini at the same time there are controls in place na systems in place. So hatujafika hapo tulipofika just kwa miujiza. So kama nilivyoongea mwanzoni kwamba ndani ya group ya GSM kuna kampuni nyingi tofauti na kila kampuni inajitegemea. Kila kampuni ina structure yake, kila kampuni inajiendesha kivyake. Yeah.
Okay, kwa hiyo kwa huyu kwa hizi kampuni pengine ambazo ndo zinakuwa, vitu gani wazingatie?
Sawa sawa.
Sawa, tunajua ni vingi vimefanyika, lakini kuna zile key points labda wazingatie kitu fulani na fulani ili wazidi kuendelea kukua, labda discipline, labda nini, labda nini, yani kama kuwa inspire na kuwakumbusha vitu vya wao kuzingatia ili kufika katika ukubwa huo.
Okay, kuna vitu vingi vya kuzingatia, lakini kitu muhimu kuliko chochote ni discipline, nidhamu katika matumizi, kwa sababu ukiwa na nidhamu katika matumizi utaenda kusave baadaye na kupata profit na kuweza, kwa sababu ile profit unayoipata ndio inakusaidia wewe katika kukuza mtaji wako na katika kukuza biashara yako pia. Kwa kitu muhimu ni nidhamu. Kitu cha pili pia ni kuishi na watu vizuri, kuishi na wafanyakazi wako vizuri. Sisi kwenye kampuni zetu ni kwamba watu ambao wanazihudumia zile kampuni wanazichukulia zile kampuni kama za kwao. So means kuna nidhamu ndani yake, kuna uaminifu ndani yake. Yeah.
Asante sana Mr. Yassir.
Adam, shukran sana. Bado tuko pamoja. Tunaenda break fupi, tukirudi tutakuwa na mtaalamu kutoka CRDB na yeye atatupa maono yake juu ya hili. Usiondoke.
Hello.
Bahati, habari za kwako?
Salama tu dada Jocelyn, za kwako?
We binti, mbona hutaki kunilipa hela yangu?
Jamani dada Jocelyn, mbona nimeshakulipa sasa hivi wiki imekatika?
Kwa hiyo mimi mwenda wazimu. Nataka kuagiza mzigo mwingine. Hebu nitumie hela yangu bwana.
Hataki kuamini kama umemlipa pesa zake. Ipo kiboko ya watu kama hao. Kupitia Sim Banking App, sasa unaweza kutunza kumbukumbu ya risiti za miamala yako ili uepukane na fedhea ndogondogo kama hizi. Ingia kwenye Sim Banking App, chagua taarifa ya account au statement, chagua historia, chagua account, chagua ingia. Mzigo wote live bila chenga.
Mwanangu nimeona. Unatunza kumbukumbu wewe.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Karibu tena ndugu mtazamaji, show ni ile ile Zogo Mchongo, na sasa hivi kama unavyoona studio hapa tumeongezeka kidogo, kwa sababu tunaenda kupata utaalam kuhusiana na mada yetu ya leo. Lulu, nani mgeni wetu?
Nadhani ni vyema tukimwachia ajitambulishe mwenyewe. Utatuambia wewe ni nani. Kwanza karibu sana, hapa ndo Zogo Mchongo. Tumeshaanza zogo letu na Mr. Yassir muda kidogo. Karibu tuliendeleze na ninaamini tutapata utatuzi pia. Utatuambia wewe ni nani na unafanya nini CRDB.
Asante sana. Mimi naitwa Gerard Kamugisha. Mimi ni mkuu wa kitengo cha biashara za kimataifa na miamala, lakini pia kwa sasa na act kama mkurugenzi wa wateja wakubwa kwa CRDB.
Okay, sawa.
Asante sana.
Sasa basi Lulu, baada ya utambulisho huo, mimi nafikiri ni mtu sahihi sana kwanza kwenye hii conversation yetu, kwa sababu tulikuwa kuna mtu mmoja tuna miss kwenye hii conversation, sasa ameshafika. Kwa hiyo hebu twende moja kwa moja kumleta yule jamaa yetu yule.
Okay.
Kama ilivyo ada, zogo alikosi mchongo, na huu ndo muda mwafaka wa kuleta mchongo ili tuweze kujua sasa ni nini mchongo hasa na nini solution ya zogo hili. Mabibi na mabwana, naomba tumlete mshikaji wetu wa nguvu, Mr.
Mchongo.
Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja,
Tena jamani.
Mnaweza mkampigia tu makofi.
sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo.
Haikuwa rahisi kwa kweli. Haikuwa rahisi sana.
Yeah, karibu ukae, karibu ukae.
Karibu tukae. Sasa Mr. Yassir, tunaomba kwenye bahasha humo kuna mchongo wetu wa leo. Wewe ndio umeushikilia. Kwa hiyo tunaomba ufungulie humo ndani tuweze kujua, alafu tuonyeshe kwenye kamera na tutajie kwa nguvu huo mchongo wa leo ni nini. Bwana we, unaitwa corporate banking.
Corporate banking.
Naam.
Okay.
Hey. Sawa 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 sawa. Haya, sasa tumejua mchongo wetu wa leo ni corporate banking.
Ndio.
Sasa twende moja kwa moja kwa Mr. Kamugisha. Yeye aanze kutueleza corporate banking ni nini na inafanyaje kazi.
Asante sana. Corporate banking ni idara ya wateja wakubwa katika benki ya CRDB. Kama mnavyofahamu, CRDB ni benki ambayo ina idara mbalimbali, kuanzia wateja wa chini kabisa wadogo, tunamaanisha mteja mmoja mmoja, wateja wa kati ambazo ni SMEs, na wateja wakubwa ambao ni corporate banking customers. Wateja, kitengo chetu cha wateja wakubwa, yani hiyo idara directorate ya corporate banking inashughulika na wateja ambao wanaanzia kwenye kukopa ile isiyopungua bilioni 5 na kuendelea. Kwa mfano mteja anaweza akakopa mpaka bilioni 200. Mteja anaweza akakopa bilioni 100. Mteja anaweza akakopa, na ninaposema kukopa simaanishi kukopa kwa maana ya kuchukua hela cash peke yake.